Ndani ya basi, mama binti mdogo mrembo kabisa alikuwa karibu kumnyonyesha mtoto wake mchanga. Ghafla wanaume wawili wenye tabia ya kutiliwa shaka wakaja kukaa karibu naye. Mmoja wao akamuuliza kwa kukosa staha, "Vipi na mimi naweza kunyonya?" Lakini punde tu mwanaume mmoja akatokea na kuja kukaa karibu, akaonyesha kwa makusudi bastola iliyokuwa kiunoni mwake. Wale wachizi wawili wakaogopa na kukimbia. Baada ya yule mama kijana kumruhusu, yule mwanaume akakaa kwa staha, akiacha kiti kimoja kati yao. Abiria walipozidi kuingia basi likajaa, ikambidi ahamie kwenye kiti kilicho karibu naye kabisa. Basi lilipoanza safari, kondakta akaja kuuza tiketi. Ghafla yule mama kijana mchanga akaanza kuhangaika moyoni. Macho hayatulii kabisa, kwani hakuwa na hela kabisa, wala hakuwa na uwezo wa kulipia tiketi. Akiwa hana la kufanya, akamgeukia yule mwanaume aliyekuwa kando yake ili amsaidie. Yule mwanaume mwema hakusita hata kidogo, mara moja akanunua tiketi mbili. Yule mama kijana akamshukuru sana yule mwanaume moyoni, hatimaye akajisikia salama, akaendelea kumnyonyesha mtoto wake bila kujali kama kuna anayemwangalia. Safari ile ndefu ilikuwa ya kuchosha, hivyo yule mwanaume akaanza kuzungumza naye. Akamuuliza ni kwa jinsi gani alifikia hali ya kutokuwa na hata hela ya tiketi huku akiwa amebeba mtoto mchanga. Ndipo yule mama kijana akaanza kumweleza maisha yake ya huzuni. Alipokuwa mdogo, wazazi wake walifariki ghafla. Shangazi yake akawachukua yeye na kaka yake wakaishi naye. Lakini familia ya shangazi haikuwa na uwezo wa kulea watoto wawili, hivyo shangazi akamuuza kaka yake wa damu kwa wafanyabiashara wa binadamu na kumdanganya msichana kwamba kaka yake alipotea. Miaka michache baadaye, yule msichana mdogo alikuwa amekua na kuwa msichana mrembo. Lakini mjomba wake mchafu akamwekea macho. Akamtishia kwa kisu na kumnajisi. Alipomweleza shangazi yake alichofanyiwa Nipos na mjomba, kwa mshangao mkubwa, shangazi badala ya kumlaumu mjomba, akamlaumu yeye, akimwita hana haya na kumtuhumu kwa kumshawishi mjomba wake, kisha akamfukuza nyumbani. Bila mtu wa kumtegemea, msichana huyo akalazimika kaka yake aliyekuwa amepotea kwa muda mrefu. Baada ya miaka mingi ya kutengana, ndugu hao hatimaye wakakutana tena. Msichana huyo alimtambua kaka yake mara moja, hivyo akaamua kuhamia kwake. Wakati huo kaka yake alikuwa tayari ameoa kwa zaidi ya miaka miwili. Wifi yake ambaye alikuwa bado mrembo sana, alimkaribisha kwa moyo mkunjufu wifi yake, akimtendea kama dada yake wa kweli, hata akimfundisha jinsi ya kujipamba. Msichana huyo hatimaye alijisikia joto la upendo alilokuwa amelikosa kwa muda mrefu. Lakini jambo lililokuwa gumu ni kuwa kuta za nyumba zilikuwa nyembamba sana. Kila usiku aliwasikia kaka yake na wifi yake Kewahio akiwa pamoja usiku. Mwanzoni alijisikia aibu na hakujua la kufanya, lakini pole pole akaanza kusikiliza kwa makusudi, kisha akashindwa kujizuia hata kuchungulia ukutani. Matukio yale makali yaliamsha hisia zisizo na utulivu ndani yake. Tunaendelea na drama ya dada mwenye mtoto wa kaka yake. Mwanaume aliyekuwa anasikiliza matukio hakuvutiwa hata kidogo. Hapo yule mwanaume akamkatiza hadithi yake akisema hana hamu ya kusikia sehemu ile. Alichotaka kujua ni maisha yake ya kimapenzi na jinsi alivyofikia hali aliyokuwamo hadi akapata mtoto hala, lakini alichosema baadaye kilimshtua sana. Alisema kaka yake alikuwa pia mumewe na ndiye baba wa kweli wa mtoto aliyekuwa amembeba. Ilibainika kuwa mkwe wake alikuwa akisafiri mara kwa mara nje ya nchi kwa ajili ya kazi. Naye msichana ambaye alikuwa ndiyo kwanza anaingia ujana akaanza kumpenda kaka yake. Usiku mmoja alijikusanya ujasiri na kumvuta kaka yake chumbani mwake. Yule kijana kaka yake, akiwa na hamasa ya ujana, hakuweza kujizuia mbele ya mwaliko wa wazi kama ule. Baada ya kuvuka mstari ule, wakaanza kuishi pamoja kama mume na mke. Msichana akajaza pengo lililoachwa na kutokuwepo kwa wifi yake Ke. Lakini hali ile haikudumu, kwani hivi karibuni aligundua ni mjamzito. Ili kuepuka fedheha mbele ya majirani, kaka yake akamrudisha kijijini ili akajifungulie huko, naye akarejea mjini peke yake. Baada ya hapo, kaka yake hakurudi tena hata mtoto alipozaliwa. Alipomaliza kusimulia hadithi yake, alikuwa akilia kwa uchungu. Yule mwanaume akabadilisha mada haraka na kujitambulisha, akisema hajaoa na anafanya kazi ya baharia. Lakini mara tu aliposikia neno baharia, sura yake ikabadilika. Kwani muda mfupi baada ya mtoto wake kuzaliwa, tufani kali ilipiga kijiji chao. Akalazimika kwenda mjini kumtafuta baba wa mtoto. Lakini kwa kuwa hakuwa na hela hakuweza kulipia nauli, hivyo akajiingiza kwa siri kwenye meli. Wafanyakazi wa meli wakamgundua. Hawakujali maombi yake ya kukata tamaa, na waliposikia hana hela, wakachukua fursa ya hali yake, wakampa masharti ya kubadilishana mwili wake kwa nauli. Kisha, licha ya upinzani wake, wakamnajisi mmoja baada ya mwingine. Baadaye wakamruhusu kuoga nikotini na kumpa chakula kizuri, kisha wakamruhusu kukaa kwenye kabini bila malipo. Huko alikutana na mwanamke mzee aliyetaja kuwa mara nyingi ana maumivu ya mgongo. Msichana huyo kwa wema wake akajitolea kumpaka mafuta. Aliona chupa za ajabu kwenye mkoba wa yule bibi na kwa udadisi akauliza kuhusu chupa hizo. Yule bibi mzee akamvuta pembeni kwa uzito, akamweleza kuwa zile ni mbegu alizokuwa akiziuzia matajiri, lakini zote zilikuwa na sumu kali. Kabla hajamaliza kueleza, baadhi ya wafanyakazi wa meli walikuja kumtafuta, wakisema nahodha anataka kushughulikia jambo la kujiingiza kwake meli kwa siri, na wakamweleza waziwazi asimlete mtoto. Akalazimika kumwacha mtoto wake kwa yule bibi mzee, kisha akapelekwa ofisini kwa nahodha, na tena akalazimika kulipa nauli kwa mwili wake. Aliposikia haya yote, yule mwanaume alikasirika sana. Alimwambia kama angependa angeweza kufungua mashtaka kwa ajili yake. Lakini msichana akasema hakuna haja, wote hao ni wanyama na malipizi yatawafikia siku moja. Kisha akainua shati lake na kuendelea kumnyonyesha mtoto wake. Yule mwanaume alipotazama, kwa aibu akageuza uso. Wakili huo huo, kwa sababu ya mvua kubwa iliyosababisha maporomoko ya ardhi, basi lililazimika kusimama njiani. Kampuni ya basi ikawapangia mahali pa kulala. Wakati wa chakula cha jioni, yule mwanaume kwa ukarimu akamnunulia supu ya kuku. Baada ya chakula, pia akamnunulia simu na kumpatia pesa taslimu, akisema huenda atazihitaji kwa ajili ya safari iliyobaki. Msichana alishukuru sana, lakini hakuwa na cha kumpa badala yake. Yule mwanaume akasema kukutana kwao ni majaliwa, na kama wangeweza kutumia jioni nzuri pamoja, ingekuwa bora zaidi. Hivyo msichana huyo bila kujitambua akaishia kumfuata mpaka chumbani kwake. Mara tu alipoingia ndani, akafunga mlango. Baadaye, msichana kwa kukosa shukurani na imani yake, akamwambia yule mwanaume kuwa alikuwa ameshagundua nia yake ya kweli tangu mwanzo. Sababu pekee iliyomfanya amkaribie na kumsaidia ilikuwa ni kupata alichokitaka, kisha angeondoka tu kama wengine wote walivyofanya. Hakuwa chochote zaidi ya kifaa cha kuchezea kwao. Yule mwanaume akabaki kimya, hakuwa na la kusema, kwa kuwa yeye ni mtu mwema tu. Asubuhi iliyofuata, msichana alipoamka, yule mwanaume alikuwa tayari ameondoka. Lakini alikuwa amemwachia kiasi kizuri cha pesa. Baada ya hapo, msichana huyo akaendelea na safari yake peke yake kumtafuta baba wa mtoto wake. Wakati huo, yule mwanaume alikuwa tayari amerudi nyumbani kwake. Na kinyume na alichokuwa amemweleza, hakuwa mtu asiyeoa. Alikuwa na mke mrembo pamoja na watoto wawili wapendwa. Wakati familia yao ya watu wanne wakiwa wanapata kifungua kinywa, habari zikaanza kwenye televisheni zikitangaza kesi ya mauaji kwa sumu iliyotokea kwenye meli. Nahodha pamoja na wafanyakazi zaidi ya 10 walikuwa wamefariki. Polisi walikuwa wamemtambua mtuhumiwa kupitia kamera za usalama za hotelini. Mke wa yule mwanaume akamwona mumewe pamoja na yule msichana kwenye video, jambo lililomshtua sana yule mwanaume. Kisha mke wake akakuta kwenye simu yake ujumbe wa kimapenzi kutoka kwa yule msichana. Walipokuwa wakigombana, polisi wakafika na kumkamata. Ikabainika kuwa baada ya nahodha kumnajisi, akiwa amevunjika moyo kabisa, msichana huyo alimwomba kwa machozi yule bibi mzee ampe zile mbegu za sumu. Bibi mzee, baada ya kusikia yaliyompata, alimpa mbegu hizo bila kusita. Kisha msichana akajifanya kumwandalia nahodha kinywaji, na wafanyakazi wasipokuwa wakiangalia, akaponda mbegu zile na kuzichanganya kwenye divai. Basi lilipofika bandarini asubuhi iliyofuata, nahodha na wafanyakazi wote walikuwa wamekufa kwa sumu. Watu wote waliokuwamo melini walipokuwa katika hali ya vurugu, msichana akatoroka kwa siri kutoka melini. Baada ya hapo ndipo alikutana na yule mwanaume kwenye basi.
Alidhani hatimaye amepata mtu mwema, lakini naye pia alikuwa akitaka tu urembo wake. Hivyo katika usiku ule aliolala chumba kimoja na yule mwanaume, kwa siri alituma ujumbe kutoka kwenye simu yake ili ionekane kama walikuwa wanajuana tangu zamani. Maana alijua kuna kesi ameacha nyuma na amepata jumba bovu la kutupia. Kesi ilifunguliwa na mama mtoto mchanga. Baada ya kukamatwa, msichana aliwaambia polisi kuwa yule mwanaume ndiye aliyempatia sumu na kwamba yeye alilazimishwa kuitekeleza. Polisi walipopekua mkoba wake, kweli walikuta zile mbegu za sumu alizokuwa amezificha huko awali. Kwa ushahidi ule thabiti, yule mwanaume akachukuliwa na polisi. Njiani wakagundua bastola aliyokuwa nayo kiunoni. Ingawa alisisitiza kuwa ni ya kuchezea tu, polisi walimpiga risasi. Na kwa risasi hiyo, filamu ikafikia mwisho wake. Hii inakaaje msikilizaji? Unakuwa mwema, lakini dunia inakugeuka. Asante kwa kusikiliza.